Mume wangu, mbona una mawazo sana siku ya leo? Baba,
Da. Mke wangu. Yaani huwezi amini kabisa kitu anachofanyia ndugu yangu Ling'ande. Ah, mwenyewe nashindwa hata kuamini.
kuna nini tena?
Yaani huyu Shani huyu amebadilika kweli mke wangu, ameota mbawa. Sio Shani yule tulikuwa tunamtegemea kabisa. Amebadilika yani kabisa mke wangu. Yaani mwenyewe nashindwa hata kuamini.
Mpe pole sana rafiki yako.
Aya mke wangu, hamna shida basi, mimi niko ndani.
Haya baba, mimi nafua. Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu, achukiaye anune. Hii ni ba vipi tena mme wangu?
Ubao mgumu huu mke wangu.
Mvivu tu mme wangu.
Hadi umenichosha.
Nimekuchosha nini?
Da. Mke wangu.
Niambie baba.
Unajua mimi mwenzako kila siku natafakari haya mambo aliyomkuta Ling'ande haya. Ni mambo mazito sana afu na makubwa.
Kweli ni mambo mazito sana mme wangu, lakini kwa vile rafiki yako lazima naye uwajibike naye, uwe naye bega kwa bega.
Ndiyo yule rafiki yangu, lakini mimi na kinachoniumiza zaidi, we mke wangu, unaona sasa hivi maisha tunaoishi haya.
Ndiyo.
Tumepita majaribu mangapi? Majaribu mengi. Sije naye kesho na kesho kutwa ukanisaliti akatokea kama alotokea kwa Shani kwa ndugu yangu.
Hapana mme wangu, wewe unajua kabisa mimi sina hizo tabia. Tena sina kabisa, wala hata tamaa sina. Nimelizika na hali yangu.
Wanawake nyinyi wenyewe mnasemaga wewe bwana ukienda bombani chota maji sijui ndoo moja na kidumu pembeni. Ndio mnavyosema.
Mme wangu, mimi kidumu cha nini sasa? Hapa nilipo nimelizika na hali yangu naonikizi. Nirudie mara ngapi mme wangu?
Haya, namshukuru Mungu kwa maneno mazuri unaonipa mke wangu. Kama ni hivyo, haya. Mimi ngoja nimalizie kutengeneza huu ubao huko nyuma chooni mwana. Da, nimeona mgumu nitaugonga hivyo hivyo.
Shoga yangu mambo?
Poa shoga yangu.
Shoga yangu vipi jamani? Jumamosi ndio hiyo shughuli ya Mapilingalundi inakuja. Vijola tushanunua, bado tu mishono. Sijui wewe mwenzangu, mbona mpaka saa hizi? Maana watu wote tayari, kina Jasmine, kina Maria, kina nani, washachukua vijola vyao na mishono kama kawaida mishono yetu. Sielewi wewe.
Shoga yangu, sone mambo yangu kimya, mambo yangu hayaja mazuri. Huyo bwana nikimwambia humo ndani akiwa mambo yake mazuri mimi utaniona. Si unajua tena lazima nije kuwakilisha pambe.
Shoga yangu niache siku hiyo, si itakuwaje?
Sijui mwenyewe sielewi yani.
Mishono yetu kama kawaida. Shemeji mambo. Kwa hiyo shoga yangu.
Shoga ndakuja huko huko.
Haya poa basi baadaye.
Haya bye.
Haya bye.
Mume wangu mbona hivyo?
Wewe mimi nilikwambiaje?
Hapana mume wangu anakuja tu mwenyewe kuja kunisalimia, anakuja tu kutembea mume wangu.
Nilikwambia sitaki urafiki na yule msichana.
Hamna mume wangu.
Yule msichana ni mbea, mapepe kishenzi.
Hapana mume wangu sio mpumbavu kweli, siwezi kudanganya, anakuja tu mume wangu, mimi sina hayo mambo.
Lakini nilikwambiaje? Haya mambo ya vijola mimi nina hela. Kule yetu wenyewe unaiona tunavyohangaika. Unataka mambo ya vijola, sijui kwenye sherehe ukatoe mchango. Nilishakwambia mambo mimi siyataki.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe, nashindwa kumwambia.
Ah. Shaniuzi wewe kabisa, shagairi.
Hapana mume wangu, naomba nisamehe. Mume. Wewe mwanaume unagugu wewe, mimi siwezi kabisa.
Sio na gugu mke wangu, mimi nilikwambia yule msichana mimi sipendi kumuona. Yule ni mgombanishi.
Embe.
Amesababisha hivi vuli Ling'ande na mke wake wamegombana. Anataka kuhamia kwetu.
Hapana mume wangu, wewe unagugu sana, mimi siwezi, nimechoka.
Sio mimi nina gubu, mimi gubu ninalo kweli, sio kama gubu sina, gubu ninalo.
Mume wangu unagugu sana. Kila mtu mimi nitaongea na nani mume wangu? Niongee na nani mimi jamani? Kila mtu hutaki niongee na kila mtu, nimechoka mimi wangu, umezidi gugu.
Gubu kweli mimi ninalo, lakini sio kwa yule mwanamke.
Hapana mume wangu, kwa hili sitoweza. Sitoweza kabisa kukaa mimi kuto kuongea na watu kwa sababu yako. Nimechoka mimi, kwa nini nikae peke yangu kila siku kama mdudu? Siwezi mume wangu.
Sio kukuvumilia kwa jinsi hiyo. Yule kasababisha Ling'ande na Shani wamegombana.
Anataka kuhamia na kwetu. Kwa hiyo unafurahi mimi tugombane?
Ling'ande ni Ling'ande na sisi ni sisi. Sawa, mimi siwezi kushikiwa akili na mtu mwingine wakati mimi nina akili zangu. Kwa hili naomba utanisamehe.
Hata kama mke wangu, hata kama mke wangu.
Sitoweza. Sitoweza kabisa, nishakwambia.
Kwa hilo utaweza, si ndio?
Sitoweza mume wangu.
Kwa hiyo yule na mimi bora nani?
Wewe bora, lakini sitoweza mume wangu bila kuongea na watu. Ah.
Basi, sitaki kumuona nyumbani kwangu.
Ah.
Nitakachomfanya yule mwanamke, dunia itageuka.
Hapana kwa kweli. Mimi nikukataza kuongea na Ling'ande kweli wewe utaweza mume wangu?
Ndio nishakwambia kama tunabishana tubishane.
Na ndo rafiki yako.
Nitakachomfanya yule rafiki yako atakuhadisia. Siongei mengi.
Hapana, hapana mume wangu, inabidi uwe na huruma.
Siongei mengi, twende nyumbani.
Mimi
Ehe, we mwanamke balazuri mkubwa, mnafiki. Nimekutafuta asubuhi, mchana na namshukuru kwa Mwenyezi Mungu kukupata usiku huu. Maana nisingelala kabisa bila kukuona wewe.
Vipi shemeji?
Haina cha vipi? Ulikuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Shemeji, rafiki yangu mwenyewe nimekutafutia mimi wewe rafiki yangu.
Hata kama umenitongonezea wewe, ndio unataka unachanishe?
Hapana, sio kusudio langu. Mimi yule ni rafiki yangu. Kwa hiyo lazima nije pale Sijamba maneno ya umbea.
Hata kwa nini unamwambia maneno ya umbea? Inakuwaje?
Mimi nimeongelea vizuri tu kama rafiki yangu. Sasa nakushangaa wewe unakuchukia, sio unachochukia kitu gani? Wakati mimi ndio nimekuunganisha.
Sitaki mawasiliano na mke wangu, sitaki nikuone kwangu.
Haiwezekani.
Tuishiane huku huku na ushukuru sio kweli Mungu, malaika wangu amengujia vizuri. Maana nilichokipanga leo usingekuwa mzima wewe mwanamke.
Hauwezi kwa sababu mimi ndio nimekutafutia.
Hata kama kwa hiyo ni wewe ulinitongoza yule mwanamke ili utafute fimbo kunichapia mimi.
Hata kwani mke wako ana nini? Ana nini? Mimi namjua tangu zamani, ninamjua. Kwa hiyo mke wako ana nini? Mpaka nimekuletea wewe niaminie mimi.